Safi sana.
Dakika 90 zimemalizika Benjamin Mkapa, Yanga mmekuwa mabingwa lakini bila kufungwa.
Ndio.
Kwanza unalizungumziaje tukio hili?
Kwa kweli ni jambo la furaha kubwa sana kwa sababu mechi 30 bila kufungwa sio kazi rahisi. Kwa kweli tumejitahidi na tumestahili kwa sababu tulikuwa na kikosi bora, tulikuwa na benchi nzuri la ufundi, lakini pia management yote ilikuwa nzuri sana.
Nini? Mabingwa ni wengi sana duniani kote.
Ndio.
Lakini Yanga hamjafungwa.
Ndio. Yanga yani ndio timu pekee duniani ambayo haijapoteza mechi hata moja. Yanga peke yake inapatikana bara la Afrika. Hata Ulaya hakuna.
Sasa kwa moto huu nafikiri msimu ujao mnaweza mkaupeleka katika Champions League.
Hivi kwanza umeangalia timu ambazo zimewekwa pale Champions League tunazoanza nazo? Ni vibondo yote tunajipigia mno. Yaani kwanza tunamtaka tuanze na Simba.
Simba.
Tunataka tuanze na Simba, basi usipoanza naye hatua mtoano tukutane naye.
Lakini haiwezekani timu za nchi moja kukutana.
Hapana, zinakutana. Sudani wamekutana wenyewe, Libya wamekutana wenyewe. Kwani jambo la kawaida kukutana, tunaweza kukutana na Simba kwenye mtoano.
Lakini pia kumetetema msimu mzima lakini hamjachukua kiatu cha ufungaji bora. Unafikiri shida ilikuwa nini?
Sio kwamba kulikuwa na shida, hilo ni swala la bahati. Mayele amejitahidi sana, tunampongeza kwa kazi nzuri ambayo ameifanya kupitia magoli yake 16 na assist 5, amesababisha Yanga kuwa bingwa, ameipatia heshima Yanga ambayo tulisota kwa miaka 4. Kwa kweli hatuna cha kumlaumu Mayele, ilikuwa ni juhudi zake binafsi, ametupatia ubingwa. Swala la kiatu ni jambo lingine, alicholeta kuipatia Yanga ni ushindi, sio kiatu bora.
Sio kiatu.
Sio kiatu, alicholeta kumpatia Yanga ni ushindi na kazi yake ameshamaliza. Kwa hatuna cha kumlaumu Mayele, tunampongeza sana kwa kazi nzuri.